Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameandika mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la MIRIAM ODEMBA kufuatia vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Ni kwamba MIRIAM ODEMBA bwana ameweka posti akiwa yuko na Harmonize kwenye boti, nadhani walikuwa wanaelekea Zanzibar, na akaandika ujumbe mmoja mrefu sana. Na katika ujumbe huu amemzungumzia Harmonize pamoja na mahusiano ya watu tofauti tofauti, ikiwemo amemtaja IBRA, amemtaja Kajala na Harmonize mwenyewe. So MIRIAM ODEMBA bwana ameandika hivi, ameandika kwamba shemeji yangu tena na kuita mara 7. 1 shemeji, 2 shemeji, 3 shemeji, 4 shemeji, 5 shemeji, 6 shemeji, 7 brother in law. Mambo hayo. MIRIAM ODEMBA amemuita Harmonize shemeji, afu akamalizia pale kwa kumtagi Harmonize. Sasa hapa ni kwamba inaonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize, MIRIAM ODEMBA anamuita Harmonize shemeji kutokana na kwamba kuna mahusiano kati yake yeye na IBRA, kitu ambacho nitakuelezea pia kitu ambacho amejibu IBRA kupitia ukurasa wake, video ambayo imesambaa kwa mitandaoni ikimuonyesha IBRA alichokijibu. Ni mambo ya aibu kwa kweli kwa MIRIAM ODEMBA, lakini MIRIAM ODEMBA anamuita Harmonize shemeji kutokana na kwamba kuna mahusiano kati yake yeye na IBRA wa Konde Gang. Akaendelea hapa kusema kwamba lovers au wapenda nao, naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianzie hapa. Kwanza niseme hivi, swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani hapa mnanielewa vizuri. Na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka yanaanza centigrade 0 mpaka 100. Hivyo kiuhalisia hisia za kimapenzi za Harmonize zimefika kileleni ambapo ni sehemu hatari sana. Halafu kuna watu wengine mnaona ni utani na mzaha, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili, hivyo ilipaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anarudiana au anarudishiwa Kajala mikononi mwake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani. Akaendelea hapa MIRIAM ODEMBA na ujumbe huu ameuandika kwa herufi kubwa zote kuonyesha msisitizo. Akaendelea hapa kusema kwamba hisia za mapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa IBRA nimemwamini na kusacrifice kila kitu kwake. Hivyo mimi Harmonize namuelewa sana, wala tusibeze hisia zake. Harmonize analiburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia hizi za mapenzi dhidi ya Kajala, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Hapo ndipo tutaanza mara Harmonize anazingua, mara Konde saizi hapigi ngoma kali, mara sijui nini, mara hivi, mara vile. Ingewezekana baada ya Harmonize kuweka hili bango na kuonyesha uhitaji wake wa kumrudisha Kajala, tungemchangia pesa zingine aongeze mabango mengine kwenye traffic lights zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Konde kwa hiari. Mambo hayo ambayo amezungumza MIRIAM ODEMBA huko mitandaoni ni kitu ambacho watu wengi sana kiukweli hawakuexpect au hawakutegemea kwamba MIRIAM ODEMBA anaweza kaja akazungumzia hili swala, ambapo watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Official Mtani ameposti hiyo akaandika kwamba bwana, hivi anachokiandika MIRIAM ODEMBA mnakiona na nyie au nakiona peke yangu tu? Okay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bongo Trending ameandika kwamba Yeye pia amepost hiyo afu akaandika hapa caption inasomeka kwamba MIRIAM ODEMBA anataka Kajala arudi kwa Harmonize kwa hiari. Okay. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana MIRIAM ODEMBA ameandika ujumbe mrefu alafu akamalizia pale I love you with K, akiwa anamaanisha kwamba ile K ni ya Kajala. So mambo kiukweli yamekuwa ni utata. Mambo yamekuwa ni mengi huko mitandaoni. Kuna watu hawaamini kitu ambacho MIRIAM ODEMBA amezungumza, hususan kuingilia katika sakata la mahusiano ya Harmonize na Kajala. Kuna mtu anaitwa Medi_Brown amesema kwamba bwana, kwa hiyo master mmekutana sio? Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Selem Nikita amesema kwamba bwana, nyie jamani, msiniambie mmefikia kweli miaka 40 mnakuaga na okay. Okay, watu wengi sana kiukweli wameona kama vile kwa jinsi alivyo MIRIAM ODEMBA wanahisi kama vile hawezi akawa amezungumzia vitu kama hivi, lakini kuna watu wamekuja kuweka maoni yao hivyo hivyo. Kwa mtu ambaye TZ Glory amesema kwamba bwana kwa kweli mimi mnaomsaidia Harmonize kuomba msamaha mnanikera sana. Hivi kweli mtu anamtongoza mwanao tena anamwambia mimi nipo na mama yako ili tu niwe karibu na wewe, jamani hivi inawaingia akilini kweli? Alafu eti huyo huyo mtu anaomba msamaha, anahitaji msamaha upi? Kwa mfano yani mimi naumia, naona kama nazalilishwa. Nazalilishwa mimi, sio siri, Kajala anazalilishwa na sijui kama atakubali kumsamehe, dunia yote itamshangaa. Haya, wakutaka wakutukana tukaneni, ila mimi binafsi naona Kajala anakosewa sana. Okay, kuna mtu mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Ikelelwa amesema kwamba bwana, hiki ndio hii nchi hadi mapenzi ya hiari siwezi. Kuna mtu mwingine anaitwa Eva Mwita .351 amesema kwamba bwana usitusumbue sisi bwana, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli hapo katika kumwamini IBRA ndio da bwana, nyie kweli hisia ni maji yaliyochemka. Kwa hiyo moyo ngwane nene na seba kwa IBRA, ameandika hivyo, amegusia ule mstari wa Omoyo hapo, ameuchanganyia humo kama umenotice. So hizo ni comment za wadau, na comment kiukweli ni nyingi sana, sio hizo tu, kuna comment nyingi mno. Kuna mwingine anasema bwana, hiki kijamaa kuna muda kina muonekano wa kisanii, kuna muda kina muonekano wa kinyang'au. Okay, huyu anaitwa Dalali frame underscore da. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli mganga wa Kajala anaweza hadi kumfanya Amo afukuze mzungu. Kweli ni noma. Mambo hayo. So hizo ni comment za wadau. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.